Bwana, leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo 442023, nikimaanisha ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2023. Karibu katika hii meza ya uchambuzi. Hapa tutakwenda kudadavua yale yote ya kimichezo kinaga ubaga. Niko na mchambuzi ndugu yangu kijana mwenzangu, wote tukiwa kwenye safari moja ya kuhakikisha tunafika kule ambapo tunahitaji kufika, na kubwa zaidi ni kuhakikisha wewe tunakupatia kile kilicho bora, hususan katika engo zima la kimichezo. Anaitwa Michael Damas, anapatikana hivyo kunako page yake ya Instagram Michael_Damas_. Hivyo ndivyo utakavyomkuta katika page ya Instagram. Nami ambaye nitakuletea mahojiano haya naitwa Nabil Elshabaz, lakini katika Instagram napatikana kwa jina la al_Kasusu, utanipata hivyo. Lakini kubwa zaidi, shukrani kubwa ziende kwa Mchina Store, alihakikisha navana na pendeza, lakini vile vile Dalimi Auto Spare, hawa ni miongoni mwa wadhamini wetu. Lakini kichwa changu kinafanywa service nzuri sana ama huduma nzuri sana na Side the Barber Shop. Karibu katika mahojiano haya kutokea makao makuu ya Truth Media. Michael Damas, baada ya kujadiliana katika siku kadhaa kabla ya mechi za kutamatisha hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa, nikimaanisha shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa, tunakutana tena kuja kuendeleza pale ambapo tulichagizia ama tulisimamia katika siku zilizopita hapo nyuma, tukianzia na klabu ya Simba. Ulisema mchezo ule atakaoenda lazima tu atapoteza. Uliona nini na kipi ambacho kilisababisha ukasema kuwa Simba kule anaenda tu kukamilisha ratiba? Tuanzie hapo.
Of course kwamba timu ambayo alikuwa anaenda kucheza nayo Raja Casablanca, kila mtu aliona kwenye ile kundi ndo timu ambayo ilikuwa inaonekana ndo timu strong kuliko timu zote, na tukienda kwenye data ndo timu iliyo score magoli mengi sana kwenye hatua ya group stage kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo ule mchezo Simba tuliuona Dar es Salaam alichofanya. Kwa hiyo kule ni kama alikuwa anaenda kukutana na timu bora mara mbili zaidi au timu ambayo itakuwa comfortable zaidi ya ile iliyocheza Dar es Salaam, kutokana na umepoteza nyumbani, yule mpinzani wako bora anaenda anapata nafasi ya kucheza mchezo nyumbani. Kwa hiyo hapo lazima utaona tofauti na ule uwanja wa Mohamed wa tano sio uwanja rafiki sana kwa timu ambao huwa zinatembelea pale. Hata Al Ahly, timu kubwa kama hizo, huwa zinajua ugumu wa kwenda kupata matokeo pale. Kwa hiyo mimi cha kwanza kilichopelekea nitoe kauli kama ile ni analysis ya uwanjani, nikimaanisha wachezaji walionao Raja Casablanca pamoja na klabu ya Simba. Jambo la pili kubwa niloangalia ni mahitaji ya mchezo ya timu zote mbili. Alafu jambo la tatu ilikuwa ni kukamilisha ratiba. Ni mchezo ambao ulikuwa si muhimu sana kwa pande zote mbili kwa sababu zilikuwa zimejihakikishia tiketi ya kucheza mchezo wa robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo hizo ndo sababu zangu tatu ambazo zilipelekea mimi niweze kujiamini 100% kwamba ni ngumu sana kwa klabu ya Simba kupata matokeo dhidi ya Raja Casablanca ugenini Morocco, tena kwenye uwanja mgumu wa Stade Mohamed wa tano.
Baada katikati ya mchezo ule walifanyika mabadiliko ya kilazima, mabadiliko ya kiufundi, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Shomari Kapombe, akiingia Israel Mwenda pamoja na Kibu Dennis wameumia, na kwa taarifa za chini chini ambazo si rasmi, Shomari Kapombe atachukua mwezi mmoja na nusu mpaka kuweza kupona.
Yeah.
Sasa tukichagiza zimebakia siku kama 10 tu ama 12 kuelekea dabi ya Kariakoo, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Always Kariakoo Derby kila mtu anaijua. Ni mchezo mkubwa sana barani Afrika. Moja ya zile dabi bora kabisa kwenye bara letu ni dabi ya Kariakoo, na hata siku moja hakuna kuelekea dabi mchezo ambao ukao unaongelewa kirahisi, haijalishi fomu ya timu ambazo zitakuwa nazo. Na mimi nafikiri kwenye dabi ni siku zote ni dabi, yaani kuto kuwepo kwa mchezaji kama Shomari Kapombe kidogo itampa shida mwalimu Robertinho, kwa sababu ni moja ya mchezaji ambaye huwa anamtumia mara kwa mara kwenye kikosi. Lakini tukienda kwenye uhalisia wa mchezo wa dabi, sidhani kama itakuwa na impact yoyote, kwa sababu dabi huwa haijalishi wewe una haitegemei zaidi ubora wa mtu mmoja au quality ya mchezaji mmoja, inategemea timu kama timu mmeingiaje. Mara nyingi dabi zinakuwa zinachezwa kimkakati zaidi, kwa hiyo itategemea na Tactical ambayo ataingia nayo kocha wa Simba, watakavyojipanga na kile kitakachoenda kufanyika ndani ya pitch katika timu ya Simba. Hicho ndio naweza nikasema kinaweza kikawasaidia kwenye dabi au kikawapa hasara kwenye mchezo husika.
Tukitoka hapo tuje tusafiri. Watu wengi walibeza usajili wa Jean Baleke wakionyesha kana kwa mchezaji bora hawezi kuchukuliwa kwa mkopo, lakini mpaka sasa hivi ni kama analipa ile imani ama anawajibu kwa vitendo kupitia kazi ya miguu yake. Una lipi la kumzungumzia?
Jean Baleke, nadhani mijadala mikubwa au shauku kubwa ni kutokana na wapinzani wao Young Africans, ile fomu au klasi ambayo au jina ambalo wamelijenga mpaka hivi sasa Fiston Mayele. Kwa hiyo mimi naona ilikuwa katika engo ya kutaka kufananisha, kwa sababu Simba bado hawajaweza kupata yule forward hatari kama kipindi kile ambapo alikuwa Meddie Kagere pale anasimama mbele. Kwa mpaka sasa hivi Simba wana struggle au wapo kwenye kujitafuta kupata yule forward hatari. Kwa hiyo nadhani baada ya watu kumuona Baleke walikuwa wana matumaini yao, je, inawezekana ikawa ni ukurasa mpya kwa upande wa safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kutokana na quality ambayo wameiona kwa upande wa pili wa wapinzani wao. Kwa hiyo walivyoona mambo ni tofauti, na ukienda kwenye ukweli quality ya Baleke na Fiston ni vitu viwili tofauti. Labda inachagizwa na umri wa Baleke ambaye bado kwa umri wake ni wonder kid. Kwa hiyo inaonekana baada ya misimu mitatu minne atawasaidia sana kama ataendelea kuwepo katika klabu ya Simba. Na waliombeza moja kwa moja kwamba ni mchezaji mbaya, inawezekana hawakuwa na data za kutosha au hawakufanya tafiti ya kutosha kuhusiana na Jean Baleke, kwa sababu huwezi ukambeza mshambuliaji ambaye alikuwa timu kama TP Mazembe. Mchezaji huyo huyo anaaminiwa na klabu kama Simba. Simba unajua ni klabu kubwa sasa hivi, hasa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara kwenye hizi nchi huku. Ukizungumzia moja ya timu bora kabisa, lazima utakuja hapa Tanzania, na Tanzania utaikuta Simba. Utaenda Kongo utakutana na timu kama TP Mazembe, Vita Club, afu utaenda South Africa kwa kina Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo huyu atakuwa hajafanya tafiti ya kutosha. Na kitu kimoja ambacho naona ni shida ya Jean Baleke ni consistency, yani kufanya vizuri kwa mfululizo. Nadhani angefanya vizuri kwa mfululizo kama alivyoanza mchezo wake wa kwanza akafanikiwa kupata goli ambalo liliwapa Simba pointi 3 dhidi ya Dodoma Jiji, basi nafikiri angeimbwa mara mbili. Lakini ni forward mwenye kasi nzuri, anakana mpira mguuni, na moja ya kitu ambacho bora kabisa nilichokipenda kutoka kwa Jean Baleke naweza nikakifananisha na kile nilichokuwa nakiona kwa Chris Mugalu. Unajua forward unaweza ukalaumiwa kwamba wewe unakosa sana nafasi, lakini kitendo cha wewe kukosa sana hizo nafasi nyingi kinaonyesha ubora wako, kukaa kwenye sehemu sahihi. Kwa hiyo Jean Baleke naona ni forward wa aina hiyo. Nitakupa mfano mmoja ya mchezo ambao Simba alipoteza dhidi ya Raja Casablanca. Jean Baleke alianzia benchi, lakini alivyoingia at least tulianza kuona uhai pale mbele na tulianza kuona kosa kosa. Kwa hiyo anakuonesha ni forward wa aina gani. Angalia goli alilofunga juzi hapa dhidi ya Raja Casablanca. Angalia ile finishing ya ule mpira, angalia akili na timing ya kujua kwamba huu mpira hapa sasa natakiwa niupige kwa aina hii niweze kumpoteza golikipa. Kwa hiyo anakuonesha ni mtu mwenye quality nzuri kabisa. Asema mashabiki wa Simba inabidi watulie na waweze kumpa muda zaidi ukizingatia na umri wake, naamini atafanya makubwa zaidi kama tu atamvumilia na ikawa bahati kwao, isiweze kutokea biashara yoyote katikati, kwa sababu wao wachezaji vile vile sasa hivi Afrika wanaitumia Simba kama daraja, Simba kama platform ya wao kujiuza zaidi kwenda kutimiza ndoto zao huko mbele zaidi.
Tukitoka hapo, kuna mjadala mkubwa sana ambao ulizuka ni kuhusiana na mwamba kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, na mzungumzia Stephane Aziz Ki. Na kubwa zaidi, wengi walibeza juu ya kiwango chake kwa siku za karibuni, kimekuwa maji kupwa maji kujaa, lakini baadhi ya watu wakachagiza na kutetea kuwa huenda lile goti lake analofunga bandage ni kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, lakini anajilazimisha tu kutekeleza wajibu wa kuipambania timu. Kwa upande wako, kiwango cha Aziz Ki nadhani umemfuatilia kabla ya kutua Tanzania, tunaomba tupate tathmini fupi ambayo imekaa kiufundi.
Ya kuhusiana na Stephane Aziz Ki, kwanza ukitaja namba 10 bora kabisa kwa sasa hivi kwenye NBC Premier League Na hata kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League. Naamini ukitaja attacking midfielder 10 ukijumlisha mashindano yote mawili uweze kumwacha kumtaja Stephane Aziz Ki. Changamoto kubwa ambayo naiona kwa Stephane Aziz Ki, unajua namba 10 kwenye mpira wa kisasa huwa kuna kaliba ya namba 10 ambao hawa wanaitwa namba 10 wa kizamani na hawa namba 10 ambao wanaitwa ni namba 10 wa kisasa. Namba 10 wa kizamani ndo hapa unawakuta watu kama kina Clatous Chota Chama, kipindi kile Mesut Ozil kama wao. Hawa ni namba 10 ambao wanakuwa na wana delay sana, hawana spidi sana kwenye kufanya maamuzi yao, lakini mara nyingi maamuzi wao wanayoyafanya yanakuwa maamuzi sahihi na yanaipa faida ya timu 100%. Sasa mjadala mkubwa kati ya Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki ndo naurudisha nyuma kama pale nilipokuwa nikichambua kati ya Jean Baleke kiwango chake kuhusiana na watu ambao walikuwa wanajaji au wanabobeza uwezo wa Baleke, ni kutokana na siasa hizi hizi za klabu mbili Simba na Yanga. Nitarudi sasa kwenye point. Stephane Aziz Ki namba 10 ili akupe ule ubora wake halisi, kuna ile kufanya maamuzi. Kwenye maamuzi Stephane Aziz Ki ni mtu ambaye hadelay kabisa kufanya maamuzi. Na hata kuna siku Haji Sunday Manara aliwahi kuongea vizuri sana kuhusiana na wachezaji hawa wawili Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, kwamba mmoja hahitaji space kuweza kukuadhibu ambaye ni Stephane Aziz Ki, na mwingine pale unapomwachia space basi anakuwa hatari mara mbili, akimaanisha kwamba Chama ni mchezaji ambaye hana spidi sana kwenye kufanya maamuzi yake, na ni mchezaji ambaye huwa anafanya maamuzi sahihi sana, kwa sababu anapoona space Chama huwa ana delay kufanya maamuzi au anaiangalia vizuri, anapata uwanja mkubwa zaidi wa kuiangalia ile nafasi vizuri na kuweka mpira sahihi. Lakini Stephane Aziz Ki ni mtu wa kucheza direct football, yani halembi. Kwa hiyo yeye mara nyingi huwa anapofanya maamuzi yake mara nyingi huwa yanaweza yasiipe timu faida, kwa sababu mchezaji ambaye anafanya maamuzi ya haraka huwa tunamuita kama ni mchezaji ambaye huwa ana risk, na ndio mpira wa kisasa unavyochezwa. Kwa hiyo mara nyingi ambavyo amekuwa akifanya maamuzi yake, bahati mbaya kwake yale maamuzi anayoyafanya, ile mipira ambayo huwa anaipiga kuelekea mbele au kumtafuta striker imekuwa haina impact yoyote. Lakini Clatous Chota Chama mipira mechi nyingi ambazo amecheza mabeki huwa wamefunguka. Kwa mabeki wanapofunguka, Clatous Chota Chama anapompa nafasi ya kuona space pale ndo anapowaadhibu zaidi, kwa sababu kwanza ana delay kwenye kufanya maamuzi, alafu unampa advantage nyingine ya yeye kuona space, hapo ndo Chama atakuua zaidi. Lakini Stephane Aziz Ki ni mtu wa direct football zaidi, anakopata mpira basi anataka uwe kwenye njia anaweka. Kwa hiyo ndo maana nikalinganisha na hata alichoongea Jumana, aliongea sahihi kwamba mmoja huwa anaweza akakuumiza kukiwa na space au hakuna space, na mwingine anategemea zaidi space. Kwa Stephane Aziz Ki sometimes anaporisk kucheza ile mipira, sometimes anapatia na sometimes ndio hivyo anakuwa amekosea au ameenda nje ya target au mpira aliyoupiga unakuta forward au winger kadelay kufika, kwa hiyo ule mpira unakosa matumizi sahihi, ndio maana anaonekana kama amedrop. Na watu kitu kikubwa sana walichokalili naweza nikasema mashabiki wa Tanzania ni namba. Kwa hiyo utakapomletea mtu mjadala shabiki kwamba mchezaji fulani na fulani nani ni bora, moja kwa moja ataenda kwenye namba, na namba ambazo ataenda ni assist na magoli. Kwa hiyo hapo ndio inapoonekana tofauti kubwa ukizingatia na usajili wa Stephane Aziz Ki. Alikuja kwa ni mmoja mchezaji ambaye naweza kusema usajili wake ndio ulikuwa mkubwa na ndio ulioimbwa kuliko mchezaji yoyote yule.
Tukitoka hapo tukakumalizia, tumeona katika squad ya Yanga kuna mabadiliko fulani yanatokea katika idara yao ya ulinzi. Tumemwona Dickson Job akila mbavu ya kulia na katikati Ibrahim Bacca ni kama anampokonya namba Dickson Job kimtindo, huku Yannick Bangala akiendelea kufurahia kurudi katika idara namba 6 kucheza katika namba ambayo yeye anaipenda.
Yeah.
Kwa upande wako, hii mabadiliko yanayotokea kwenye kikosi cha Yanga inatoa ishara gani? Ishara ya kikosi kipana ama kuna kitu ambacho mwalimu anakitaka, kwa ukizingatia pia Dickson Job yuko mwishoni mwa mkataba wake?
Pale naweza nikasema sababu kubwa ambayo inapelekea ni competition ya namba ndani ya kikosi cha Yanga.
Kutokana na quality ya wachezaji ilivyojaa kila eneo, na kila mchezaji katika kikosi cha Yanga ameonekana kila anakopewa nafasi, kila mchezaji anajitahidi kuonesha kile alichonacho. Kwa hiyo pale ambapo mwalimu anazidi kushawishika na mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, basi anampa nafasi na anampa kile kile au zaidi ya kile ambacho yule ambaye alikuwa amemtangulia alikuwa akikionyesha. Ibrahim Bacca tangu mchezo wa kwanza ambao anapewa nafasi ya kucheza Yanga alionyesha kiwango kizuri sana, na ni mchezaji ambaye anaonekana anaingia kwenye mpira wa kisasa. Huwezi kuwa na shaka juu ya uwezo wa Ibrahim Bacca, mchezaji ambaye ni center back ambaye kwanza ni mzuri mguuni, control ipo ya kutosha, passing yake ni nzuri, ana speed nzuri, vile vile ni mchezaji ambaye anafanya tackling nzuri sana. Kwa hiyo unaachaje au unashindaje kumwamini mtu kama Ibrahim Bacca? Kitu kikubwa ambacho kinaweza kikamfavor Bacca, haimaanishi kwamba yeye na Dickson Job wamepishana sana kiuwezo au sasa hivi anaelekea kiwango chake ni kikubwa kuliko Dickson Job, bali sehemu moja ambayo inawatofautisha ni vimo vyao. Kimo kinampa advantage zaidi Bacca kusimama pale. Kwa hiyo Nabi anaenda jinsi mpira unavyotaka. Endapo Bacca atakuwa kwenye low performance au hayuko fiti kwa ajili ya mchezo, basi Dickson Job ameonekana ni mchezaji ambaye anacheza nafasi zaidi ya moja, basi atakaa kwenye nafasi. Lakini kama Bacca yupo kwenye ubora wake wa 100%, mwalimu anajaribu kufanya uhakika zaidi kwamba wewe utaswitch huku na wewe utacheza katikati. Na hata hizo mara nyingi ambazo wamekuwa wakianza Job pamoja na Bacca, unakuta labda huku kwenye mbavu ya kulia Juma Shabani labda sio sehemu ya mchezo, aidha kwa injury au kwa sababu nyingine, ndo unakuta mwalimu kidogo anajaribu kufanya mabadiliko ya namba. Lakini kama wote wako sawa, Dickson Job bado ataanza. Na hata asipoanza, kama nilivyosema, Yanga wana kikosi kipana na kila mchezaji ambaye anapewa nafasi anaonesha ubora wake wa 100%. Kwa hiyo anazidi kumwaminisha kwamba kocha hakumpa nafasi kwa bahati mbaya kwenye kikosi.
Bwana, napenda nikushukuru kwa wakati huu.